Hujambo mtazamaji wa runinga ya Undugu na karibu sana kwenye taarifa zetu za Undugu Matukio. Tumekuandalia mengi, lakini mwanzo ni yaliyomo.
Matayarisho kwa ajili ya mazishi ya seneta wa Baringo William Cheptumo yaanza huku akitarajiwa kuzikwa tarehe 1 ya mwezi Machi.
The burial date will be on Saturday, the 1st of March 2025 at East Bartabwa Ward Home in Baringo County.
Aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga ashauriwa kuungana na Rais William Ruto na kutojiunga na wanaoipinga serikali.
Ningemwomba former Prime Minister akirudi Kenya apangane na rais, waanze kuona vile atamsaidia wakamilisha hii mambo ambayo haijakamilika ya up to 27. Tukifika hapo watu wapange mpango wa siasa, wananchi watakuwa
Washikadau wa afya kongamana kujadili mbinu za kuboresha viwango vya afya nchini.
I just want to assure the nation that we remain focused to make sure that any policy decisions by our development partners does not affect the delivery of healthcare services to the people of Kenya.
Na walemavu mjini Nakuru waandamana kuhusiana na kutoweka kwa mwili wa msichana mlemavu.
February 25th, the family was informed that Mercy's body had mysteriously disappeared from the mortuary. Under highly suspicious circumstances, the hospital staff and management have failed to provide any satisfactory answers.
Mimi ni Zablon Macharia na nitakuwa naye Priscilla Mwangi kwenye upande wa pili. Nasema karibu. Viongozi mbalimbali na Wakenya wameendelea kumuomboleza seneta wa Baringo William Cheptumo, kiongozi huyo akikumbukwa kwa mambo aliyofanikisha kama kiongozi na mwanasheria. Kulingana na taarifa iliyotolewa na wanafamilia, maandalizi ya mazishi ya seneta Cheptumo yanaendelea, hafla ya mazishi ikitarajiwa kufanyika tarehe 1 mwezi ujao. James Mwangi na taarifa kamili.
Huku viongozi mbalimbali wa kisiasa na Wakenya wakiendelea kumwomboleza seneta wa kaunti ya Baringo William Cheptumo.
Senator Cheptumo was not just a senator of Baringo, but also served at the national level, the county, the Senate, the National Senate of the Republic of Kenya.
Kiongozi huyo ameendelea kukumbukwa kwa mambo aliyofanikisha kama kiongozi na zaidi kama mwanasheria tajika.
Served Kenya in various capacities as an astute lawyer, brilliant and strategic politician, as well as a philanthropist and committed AIC church member. He touched many lives, and his life was a testimony of hard work, humility, and the highest standards of democratic principles, justice, and fairness. He rose from humble background to be a national leader who served for about 2 decades in both the National Assembly and the Senate.
Cheptumo akikumbukwa kwa mabadiliko ambayo yameendelea kushuhudiwa katika ulingo wa kisheria, siasa na mabadiliko ya kikatiba nchini, na zaidi usaidizi aliyotoa kwa taifa la Kenya wakati wa kesi za mahakama ya jinai ya ICC.
He was a consummate practitioner of law, which gave him a strong foothold in Kenya's journey of constitutional, political, and judicial reforms. In all the constitutional changes that we have seen in Kenya, Cheptumo has been at the center of all of them. He will also be remembered for his sterling role in the legal defense during the famous ICC cases.
Hata wakati mambo ya heki ilivyofanyika, Cheptumo alisimama kitete na William Ruto mpaka akawa lawyer yake, wakaenda akamsaidia yeye kwa hiyo kesi.
Seneta Cheptumo aliaga dunia hapo jana baada ya kuugua kwa muda mrefu, wanafamilia wakifichua kuwa anatarajiwa kuzikwa siku ya Jumamosi tarehe 1 mwezi ujao.
It is now public knowledge that Honorable Cheptumo Had been ailing from medical issue that saw him treated both locally and abroad. Sadly, despite the family's, Senate and doctors' sustained effort to get him the best medical attention, he rested yesterday, Sunday, February 16, 2025, at Nairobi Hospital at exactly 10:15. The burial date will be on Saturday, the 1st of March, 2025, at East Bartabwa Ward Home in Baringo County.
James Mwangi, Undugu TV.
Taarifa ile ya Mwangi, na asante sana Mwangi kwa taarifa ile. Vile vile kuna masuala mengine ya maafa yale ambayo yameweza kutokea mchana huu wa leo, jioni hii ya leo, ya mbunge yule ambaye ni wa kutoka upande, ni kuangalilie haraka upesi, ambapo ni mbunge wa Malava Moses Malulu Injendi ameweza kufariki na habari ile imeweza kutangazwa naye spika wa bunge la kitaifa ameweza kuthibitisha kifo hicho cha mbunge wa Malava Malulu Injendi. Ameweza kufariki alipokuwa anapokea matibabu katika hospitali ya Aga Khan jijini Nairobi. Taarifa kamili itakuwa na kupasha jinsi ambavyo maandalizi ya mazishi yale na makiwa kwa familia hiyo na nende salama. Ni kupasha mengine, naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki amewahakikishia Wakenya kuwa serikali imeweka mikakati ya kuhakikisha afya nchini haitaathirika kutokana na baadhi ya mataifa ya kigeni kusitisha ufadhili. Profesa Kindiki akibaini kuwa wapo baadhi ya Wakenya ambao baada ya kujiandikisha na bima hii hawalipi kila mwezi, hivyo kuifanya ngumu kupata matibabu kikamilifu. Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya magavana Ahmed Abdullahi akilalamika kuwa serikali za kaunti zimedai NHIF shilingi bilioni 7.5, hali hii ikitatiza shughuli za afya katika kaunti. Isaac Musyoka na kina cha taarifa ile.
Baada ya taifa la Marekani kusitisha ufadhili wake kwa shirika la afya duniani WHO, mengi ya mataifa hasa barani Afrika yalionekana kuathirika pakubwa na hatua hiyo. Naibu Rais Kithure Kindiki leo hii akiwahakikishia Wakenya kuwa serikali imeweka mikakati ya kuhakikisha sekta ya afya haitaathirika kwa njia moja au nyingine kutokana na hatua hiyo.
The health sector, part of the health sector is financed by development partners. Some of the development partners have made certain policy changes recently. I just want to assure the nation that we remain focused to make sure that any policy decisions by our development partners does not affect the delivery of healthcare services to the people of Kenya.
Akizungumza alipokutana na washikadau wa afya kutoka serikali ya kitaifa na zile za kaunti, Profesa Kindiki amebaini kuwa takriban Wakenya milioni 19.5 tayari wamejiandikisha na bima ya SHA, ila wapo baadhi ya Wakenya ambao baada ya kujiandikisha na bima hii hawalipi kila mwezi, hivyo kuifanya gumu kupata matibabu kikamilifu.
In terms of registration, we seem to be making good progress. 19.5 million Kenyans are already enrolled. We have quite a number of Kenyans who have registered but are not making contributions, and we must find a way of ensuring as many people as possible are paying their contributions so that they can enjoy the full health package, health benefit package that is available.
Ultimately, for the system, for Taifa Care to be sustainable, we need to have the resources at hand. So we want you to encourage people, even as they register, they need to contribute.
Na ili kufanikisha bima ya Universal Health Coverage, Waziri wa Afya Deborah Barasa akidokeza kuwa serikali itawaajiri wafanyikazi 2,000 kwa sasa, kisha iweke sera za kuajiri wengine kila mwaka.
For the doctors, additional doctors to support UHC implementation, the government shall establish mandatory staffing norms for various levels. And in furtherance of this national endeavor, the government shall employ 2,000 And thereafter establish a policy for annual recruitment and placement of doctors, pharmacists and dentists.
Mwenyekiti wa baraza la magavana Ahmed Abdullahi akilalamika kuwa serikali za kaunti zimedai NHIF shilingi bilioni 7.5 ambapo hali hii imetatiza shughuli za afya katika kaunti.
It's important at this point to note that counties are owed Kenya shillings 7.5 billion in unpaid NHIF reimbursements.
Isaac Musyoka, Undugu TV.
Mbunge wa Gatundu Kaskazini Elijah Njoroge na mwakilishi wa kina mama Anne Wamuratha wamemrai aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga kutoungana na wapinzani wa serikali hata baada ya kushindwa kwenye uchaguzi, wakimtaka Raila aungane na Rais Ruto hadi mwaka 2027, japo wakishikilia kuwa kuna uwezekano wa siasa za Kenya kubadilika baada yake kushindwa kwenye kinyang'anyiro cha AUC.
Baada ya aliyekuwa waziri mkuu wa Kenya Raila Odinga kushindwa kwenye kinyang'anyiro cha kuwania wenyekiti wa tume ya AUC, baadhi ya wabunge wamempa pole japo wakimtaka asije akakubali kuungana na wale ambao wamekuwa wakiipinga serikali.
Kwanza ni kusema Raila Odinga alijaribu sana vile alikuwa amefika kuwania kiti ya chairman wa AU. Amejaribu sana akiwa Mkenya. Kama Mkenya mimi nasema alijaribu sana. Na kitu ya pili niseme pole kwa sababu ya kuanguka, juu hakuna mtu hufurahia akianguka.
Na ya kwamba atakaporudi katika nchi hii kuna watu wengi wanamngojea waje wafuruge amani ya Kenya.
Kushindwa kwake kunajia wakati ambao baadhi ya viongozi akiwemo kasisi wa kanisa la AIPCA katika eneo bunge la Gatundu Kaskazini kudai kuwa kuna waliomfanya Raila kushindwa kwenye uchaguzi.
President Ruto amejaribu sana na amesaidia baba, na isipokuwa tu ni jambo kidogo tu kwa wale watu ambao tunajua wakakutana wakasemezana jambo fulani, tungepita na hiyo kitu, lakini baba tumemwambia bado kuna kazi ya kufanya. Lakini ile jambo ningemsihi kama bishop, unajua watu wengine jana walifurahia na wakasema sasa baba atakuja kusumbua rais. Si ilikuwa hivyo? Atakuja kufanya nini? Mimi namsihi kama baba yangu, akija hapa washikane na rais. Sisi kile tunataka katika Kenya yetu ni maendeleo.
Wakiongozwa na mbunge wa Gatundu Kaskazini Elijah Njoroge wamemtaka Raila kuungana na Rais William Ruto hadi mwaka 2027. Ushirikiano ambao wanahoji kuwa siasa za Kenya zitabadilika iwapo Raila atashirikiana na serikali au upande wa upinzani.
Mzee ambaye ameheshimika katika nchi hii ya Kenya aje washikane na rais, sio kwa sababu yetu, lakini kwa sababu ya generations ambazo tumeaminiwa nchi hii, ambao tutawapatia nchi yao, kwa sababu kwao ni hapa na hatungetaka kupatia watoto wetu nchi ambayo iko na vita. Kwa hivyo ningemuomba former Prime Minister akirudi Kenya apangane na rais, waanze kuona vile atamsaidia wakamilishe hii mambo ambayo haijakamilika ya up to 27. Tukifika hapo watu wapange mpango wa siasa, wananchi watakuwa hapa.
Kuja hapa washikane na William Ruto waendeleshe nchi hii ya Kenya vile angeongoza Afrika, wakuja waendeleshe tena hapa nchini Kenya. Ile kitu wananchi na sisi viongozi tunaomba ni amani, uongozi wa amani.
Huku vita vya M23 na serikali ya DRC vikiendelea kwa muda sasa, kundi hilo limeuteka mji wa Bukavu ulioko mashariki mwa DRC unaopakana na taifa la Rwanda. Kundi hilo liliapa kuendelea hadi Kinshasa kwa malengo ya kung'atua serikalini ya DRC kutoka mamlakani. Haya yanajiri baada ya M23 kuuteka mji wa Goma majuma machache yaliyopita na kusababisha maafa ya wananchi na pia maafisa wa usalama kutoka Afrika ya Kusini. Rais wa Kongo Felix Tshisekedi mara kwa mara ameonekana kukosekana katika mikutano ya hadhara, kama anavyoarifu Fred Wambua.
Vita vya M23 na serikali ya demokrasia ya Kongo vinaendelea kuchukua mkondo tofauti, huku kundi hilo likionekana kupiga hatua zaidi. Kundi hilo la M23 sasa hivi limeteka mji wa Bukavu unaopakana na taifa la Rwanda, unaoaminika kuwa muhimu katika usafirishaji wa madini. Haya yanajiri baada ya kundi hilo kuchukua mji wa Goma ulioko mashariki mwa Kongo. Ingawa kunao jitihada zinazoendelea kuhakikisha kuwa vita hivyo vinakomeshwa, M23 iliweka wazi kuwa wako tayari kupiga hatua zaidi hadi jiji kuu la Kinshasa kung'atua serikali ya Felix Tshisekedi mamlakani, jambo ambalo limeonekana kumtia wasiwasi na hata kukosa kusafiri mataifa mbalimbali kuhudhuria mikutano ya hadhara ukiwemo wa AU Addis Ababa, Ethiopia. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres akisema kuwa wakati umewadia kwa mitutu ya bunduki kukomeshwa na kutumia njia ya kidiplomasia na mdahalo wa kuhakiki usalama wa DRC na hata kulinda mipaka yake kama taifa lililojisimamia.
In the DRC, as more cities fall, the risk of a regional war rises. It's time to silence the guns. It's time for diplomacy and dialogue. Sovereignty and territorial integrity of the DRC must be respected. There is too much at stake. The Congolese people and the people of the region deserve peace. Across the continent, we will continue to work for peace, find a clear pathway for a ceasefire, and we believe that an immediate ceasefire is absolutely crucial.
Haya yakijiri, kamishna mkuu wa AUC wa masuala ya kisiasa, diplomasia na masuala ya usalama Bankole Adeoye akisema kuwa aliafikiana kuwa ni lazima kundi la M23 lijiondoe kutoka jiji la Goma na hasa katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Goma.
We reiterated the need for caution and the need for M23 and its supporters to disarm and withdraw from the Goma airport and other occupied territories.
Mkutano uliopita wa AU umeshabikia pakubwa suluhu la kudumu katika taifa la DRC ili kufanikisha maendeleo kwa wananchi. Fredrick Wambua, Undugu TV.
Asante Wambua. 18 baada ya saa 2 una mwanya wa kulonga nasi unakotazama kutoka maeneo mbalimbali. Kakamega tupo mbashara, tuko mbashara upande wa Turkana, Kiambu, Nairobi, kote unalonga nasi 0782705705. Na rejea kutoka pumziko fupi, nikirejea nitakuwa nakupasha mengine, hasa masuala mazima ya mazishi yake Johnson Nzioka.
Tuko na 18,000 empowered women and men na youth na hiyo sacco yetu ambayo iko na over 300 million ambazo tumecreate kutoka zero.
MBC Empowerment Sacco ni chama cha akiba na mikopo. Mwenye anataka kujiunga awe ametimiza miaka 18. Tunahitaji kuwa na photocopy ya kitambulisho, passport size photo. Pesa ambazo zinalipwa ili kujiunga na chama chetu ni shilingi 200, 100 ni ya kujiandikisha na ile ingine ni ya passbook. Kila mwanachama anahitaji kuwa amelipa hisa tano ambazo ni za 5,000. Tunaruhusu kulipa polepole. Akiba huwa tunaruhusu shilingi 130 kiwango cha chini, na hakuna kiwango cha juu cha akiba. Milioni 1 tunaweza kushukuru ili tuweze kuwa empower members wetu.
Imenijenga sana. Mimi ni mmoja kati wa wale wanafurahia.
Wale hamjajua maana ya sacco, mjoin sacco na muingie katika biashara.
Karibu tena kwenye awamu ya pili. Taifa linamwomboleza aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha walimu wakuu wa shule za msingi Johnson Nzioka aliyefariki kwenye ajali ya barabara eneo la Athi River katika barabara ya Nairobi kuelekea Mombasa. Nzioka ametajwa kama mwalimu aliyekuwa mchapakazi na aliyechangia pakubwa katika kuboresha sekta ya elimu. Watu wanaoishi na ulemavu wa kutosikia na kuongea wameandamana katika jiji la Nakuru kuishinikiza serikali ya kaunti hiyo kutoa mwili wa mtoto mmoja uliopotea wiki mbili zilizopita katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Nakuru. Mwili wa Mercy Chepng'eno, mtoto wa miezi 7, ulioripotiwa kupotea katika makafani hiyo baada ya kufariki alipokuwa akitibiwa katika hospitali hiyo tarehe 3 mwezi huu. Usimamizi wa hospitali hiyo unasema umeanzisha uchunguzi na kuahidi kumchukulia hatua yeyote atakayepatikana na hatia.
February 25th, the family was informed that Mercy's body had mysteriously disappeared from the mortuary. Under highly suspicious circumstances, the hospital staff and management have failed to provide any satisfactory answers, and the investigation into this matter remain frustratingly slowly.
We are here to support our brother here and our sister, the both of them, they are both deaf. They have not been having, they have not been sleeping. They have been asking many questions. The government is just sleeping and there's no activity. So we are only asking that. And that's why we came here to support our brother here and our sister so that they can get back their child.
That when we discovered this act that we have a missing body in our mortuary, hospitali yetu ndio iliita polisi. We are the ones who reported to the police because this is a very serious police issue. It's a criminal activity. It's a crime that has been committed. And therefore, mi kenye nitauliza community yote, jamii, we are cooperating fully with the police. Tutasoma content ya hii petition and we'll also continue collaborating with the police until we get to the bottom of this matter.
Ama tupatiwe mtoto kama amekufa tusahau, juu watu tumeacha mashughuli.
Taasisi ya elimu maalum nchini KISE sasa inasema kuwa mtaala wa umilisi utatatua changamoto zinazowakabili walemavu nchini. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa taasisi hiyo Norman Kiogora, mtaala huo wa CBC ni baraka nchini kwani unahusisha walimu ambao ni wataalamu katika kushughulikia watoto wenye mahitaji maalum. Maria Sebastian na taarifa hiyo.
Kulingana na mkurugenzi wa taasisi ya elimu maalum nchini KISE Norman Kiogora, mtaala wa umilisi umekuwa wa baraka kwa wanafunzi nchini Kenya kwani unahusisha walimu waliobobea katika kushughulikia watoto wenye mahitaji maalum.
Two centers. One will be in Embu, another one will be in Machakos. That one is almost cleared.
Akizungumza katika shule ya msingi ya Matuu, kaunti ya Machakos, wakati wa kukabidhi kituo cha tathmini shuleni, Kiogora amewasihi wazazi wenye watoto wenye mahitaji maalum kuhakikisha wanahudhuria mikusanyiko ya kijamii kama njia ya kukuza uhuru wao wakiwa bado wachanga.
The direction will be by the government because the government is inclusive in all its discussions. It's going to bring anyone on board.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa shirika la ulemavu na maendeleo barani Afrika amesisitiza kuwa ujenzi wa vituo vya rasilimali kote nchini utakuwa muhimu katika kuhakikisha watoto wote wenye mahitaji maalum kutoka kwa jamii wanapata uchunguzi wa mapema na dawa zinazohitajika.
ADDA promotes inclusive education and more basically encouraging children with disabilities, or in other words, learners with disabilities, to go into the mainstream schools. But there are so many barriers for them to go to school and participate in equal term with the others.
Naye mkurugenzi wa elimu kaunti ya Machakos Margaret Mwirigi amesisitiza kuwa itakuwa swala lisilo la mjadala kwa shule zote za umma kujenga majengo rafiki kwa watoto wenye ulemavu ili kuwezesha usafirishaji wa watoto wenye mahitaji maalum.
Materials that have been given by KISE to ANDA, and then ANDA has donated them again. We are very happy as a county that our children are going to benefit from these special needs equipment which are used for assessing children for placement.
Sebastian Maria, Undugu TV.
Gavana wa Machakos Wavinya Ndeti ametoa wito kwa kinara wa ODM Raila Odinga kumuunga mkono kinara wa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka katika azma yake ya kuwania urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Akizungumza akiwa eneo la Mlolongo, Gavana Ndeti amebaini kuwa Kalonzo amemuunga mkono Raila Odinga kwa miaka 15 na sasa ni wakati wa Raila kusaidia Kalonzo kufaulu katika azma yake ya urais.
Baba, sisi tulimuombea, si ndio? Tulimuombea baba kwa sababu hiyo kiti alikuwa anatafuta ni ya Kenya, sio yake, si ndio? Unajua ukivuka mpaka wewe ni Mkenya, si ndio? Na lazima akiwa Mkenya sisi wote tu rally behind him and everybody, mpaka party leader wangu His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka rally behind baba aweze kupata hiyo kiti ya AU. Lakini vile ilienda, tukubali, si ndio? Tukubali na tusonge na maisha. Si baba bado ako na kazi mingi ya kufanya huku. It is not the end of the world. Sio mwisho wa dunia. Arudi hapa Kenya, tuendelee na kufanya kazi yetu pamoja hapa Kenya, si ndio? Si mliona juzi mimi nilikuwa Kisumu, nikawaambia sisi tumetembea na wao miaka 15 and we have been faithful. So we are asking our brothers also from the Nyanza region to also be faithful to us and support us, because His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka anaomba kiti ya rais yake, si ni sawa? Aombe naende atafute marafiki wengi wengine huko nje, atafute marafiki wengi huko, tukuje tushikane ndio tuweze kufanya kazi pamoja.
Jamii ya Agikuyu kutoka eneo bunge la Malindi, kaunti ya Kilifi imeandaa sherehe ya kuenzi mila na tamaduni zao kama njia mojawapo ya kuendeleza mafunzo na desturi ya jamii hiyo. Wakizungumza katika hafla hiyo, baadhi ya wazee wa jamii ya Agikuyu wamewataka vijana kukumbatia mila zao. Kulingana nao, wanalenga kutoa mawaidha na ushauri nasaha kwa watoto na vijana ili waweze kuzingatia mila na tamaduni za jamii hiyo.
Wakikuyu waliweza kuacha mila, lakini tunaonelea kadri na vile watoto wetu wanakuwa, ni vizuri tuweze kuwaonyesha utamaduni wetu, mila zetu, ndio wakikua wanajua vile wanavyotekeleza maisha yao. Maana pia mila ya Wakikuyu kuna mambo ya wazee, wasichana kuwa wamekuwa wasichana wazima, waweze kufundishwa mapishi, waweze kufundishwa jinsi ya kukaa na familia na mambo ya shule. Hata msichana anaweza kuwa rais na kijana pia anaweza kuwa rais.
Kwa sasa mahali tumejua tumepotea, na ndio tutakuwa tuna organize hata semina za watoto ambazo ni za lugha yetu Kikikuyu. Tunaita wale wamama wazee wako huku, tunawapelekea watoto kama semina. Vile vile tunafanyaga kwenye kanisa, si kumaanisha tutatorokea kanisa, lakini ule utamaduni pia uende sababa na mila zetu.
Tumekuja kusherehekea utamaduni wetu wa Kikuyu. Sisi kama Wakikuyu tunafurahia kuwa Wakikuyu, na ndio sababu tumekuja hapa, ndio tusherehekee na ndio tuweze kuendeleza utamaduni wetu mpaka kwa watoto wetu kama tulivyofunzwa na wazazi wetu.
Mbwembwe na tafrija zilisheheni katika kijiji cha Emboali, kaunti ya Vihiga, Baada ya mzee wa miaka 92 kuungana na familia yake baada ya kutoweka kwa miaka, sikiza haya, 72. Wanakijiji wakijumuika katika hafla ya kumkaribisha mzee Justice Imbesi nyumbani baada ya kuwa nje kwa muda huo wote.
Watumishi wangapi wa baba yangu?
Kama miezi 2 iliyopita tuliweza kupata fununu ya alitoka wapi, na hiki kikundi kina kanituma hapa, nikakuja na tukakaa pamoja na jamii, tukakaa pamoja na administration na wazee wa kijiji, wakamkubali huyu mzee. Hata walinionyesha shamba yake iko mahali hapa hivi, tukapima nyumba, ingawaje baadaye waliniambia wameona hii nyumba ijengwe hapa ili awe karibu na wao.
Tunashukuru Mungu kwa sababu ya mzee. Huko kwetu tunamuita Manyinge, hiyo ndio nickname. Hata ukimuuliza saa hii, by the way, anasema yeye anaitwa Manyinge, kwa hiyo ndio ile jina amezoea sana. Mimi yenye ningesema tu ni kushukuru Mungu kutupatia hiyo nguvu ya kufanya hii kazi na hata kufika wakati huu wa kumleta hapa nyumbani.
Mzee, karibu nyumbani. Ukiwa wewe ni mzee tena wewe ni pia ni baba katika ukoo, na nina furaha sana kwa watu wa Nderi Uzima Community kwa kulinda mzee kwa muda ufaao.
Katika michuano ya soka barani Ulaya, Tottenham Hotspur iliicharaza Manchester United bao 1-0, Liverpool FC ikilaza Wolverhampton Wanderers mabao 2-1, Juventus ikilaza Inter Milan bao 1-0, huku Real Betis ikitoa ushindi wa mabao 3-0 katika mechi dhidi yao na Real Sociedad.